Twende katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 23. Tusimame pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa takatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Article 21. E Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
E Bwana, umwongoze rais wetu.
Umpe hekima na haki yako.
Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu.
Na wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
Kama miti iliyo kando kando ya maji.
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu.
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
Na kama nuru ya ulimwengu.
Utukufu wako ujaze dunia
kama maji yanavyojaza bahari.
Tupate sala ya siku.
Sala ya siku tutapata katika ukurasa wa 580, Jumapili ya pili wakati wa Pasaka. Malaika aliwauliza wanawake, kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu? Yesu alishinda kifo na dhambi na sasa yuko hai milele. Ee Bwana Yesu, ukae nasi na utupe furaha ya kujua ya kuwa hakuna mateso yoyote yanaweza kugeuza imani yetu kwako wewe milele. Katika jina lako la thamani tunaomba na kuamini. Amen.
Sala ya kuomba amani 28, hiyo aya ya kwanza tushirikiane. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na tabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzima. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuomba neema, aya hiyo ya pili sote. Ee Bwana Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi uishie milele,
Uliyetujalia tuione siku hii salama,
utulinde leo kwa uwezo wako, tusianguke katika dhambi, wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yote yaongozwe na wewe. Tuyatende siku zote yaliyo haki kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, utawalaye mataifa yote na kuamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zetu zatoka, wape roho ya neema na uzima maskofu, tukimkumbuka askofu wetu wa jimbo la Mombasa na makasisi na mashemasi na watu wote uliowakabidhiwa, wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Tushirikiane sala ya Krisostomu Mtakatifu. Mungu mwenzi uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Tupate wimbo wa sadaka.
Tuimbe wimbo 135, 135. Simame sote. Msalabani pa Mwokozi, hapo
Yakobo, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tazama watumishi wako wamebeba sadaka zao kwa mema uliotenda katika maisha yao na wakaleta madhabahuni pako. Mfalme wa ajabu, naomba ya kwamba ukapate kuwazidishia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ukawatimizie mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Na hizi zaka zinapoenda kutumika kwa kazi yako, zibariki na uzitakase kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumemaliza sehemu yetu ya ibada ambako tumebakia baraka hizo tutasema mwisho tukimaliza programu yetu. Kipindi hichi napenda kumwalika.